Ndugu zangu, msingi wa pili wa undugu wa Kiislamu upo katika kauli, upo katika ulimi. Katika mambo yanayoharibu undugu wetu ni ndimi zetu, midomo yetu na kauli zetu. Matatizo mengi yaliyopo katika jamii ya kifamilia, ya wanaofanya kazi pamoja, ya mume na mke, baba na mtoto, yanatokana na kauli. Inaharibu ule undugu wa Kiislamu kama tutakuwa hatuwezi kulinda ndimi zetu katika mazungumzo, tukaelewa kwamba unachokizungumza usikifanye kikawa ni sababu ya kuvunja uhusiano na undugu wa kiimani. Kwa hiyo sehemu ya pili ambayo ni hatari zaidi katika undugu wa kiimani ni ndimi zetu na kauli zetu. Na ndio maana mshairi akasema, innal kalama la fil fuadi, hakika maneno kweli yapo katika moyo. Wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalilan, lakini ulimi umejaliwa kuwa ni translator wa yale yaliyomo katika moyo wa mtu. Ili uweze kuelewa kitu gani kipo katika moyo wa mtu, kinatokea katika ulimi. Kama kitakachotoka katika ulimi wako ni kitu kibaya, maana yake ndani ya moyo wako kuna mambo mabaya. Ulimi ndio unaotranslate kilichopo ndani ya moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Muislamu kuchunga ulimi wake, usije ukawa una translate tofauti na yale ambayo yapo katika moyo wake. Abdullah ibn Amru alopokea hadithi anasema, hadithi muhimu, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Wamesalimika kwa maana ulimi wake hauwazungumzi vibaya, hauwatukani, hauwakashfu, wamesalimika. Huyu ndio mu'min wa kweli. Na wachuoni wanasema wa khassa lisani likathrati akhtaihi wa adrarihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusisha hapa ulimi peke yake kutokana na makosa mengi na madhara makubwa yanayosababishwa na ulimi. Fa inna mu'dhamu shurur tasdur anhu, kwa sababu shari nyingi sana za ulimi zinatokana na kauli zetu na ndimi zetu. Na majeraha yanayosababishwa na ulimi, ndugu zangu Waislamu, yanaumiza na hayaponi haraka. Mshairi anasema jarahatu sinani, majeraha yanayosababishwa na mkuki, laha ltiamu, yanapona haraka. Wala yaltamu ma jaraha lisanu, lakini kile kilichojeruhiwa na ulimi hakikauki haraka kile kidonda na hakiponi haraka. Kwa hiyo tuchunge sana ndimi zetu tunapozungumza na ndugu zetu Waislamu, isiwe ni silaha ya kuvunja undugu na kuharibu mahusiano yalikuwa baina yetu.